Hivyo kabla sijazungumza kusema nini nataka nizungumze nao, najua muda haupo nasi, lakini nitaomba nipate watu angalau watano sita watoe hoja zao mkiwa free kabisa. Mimi sitaandika majina na hakuna ambaye atachukuliwa hatua, ili nikija kuzungumza ni respond to the demands. Sawa jamani? Sio vizuri utoke Dodoma uje utoe hotuba hapa. Sikiliza kwanza mahitaji ya walimu, sikiliza. Wengine wanaweza kuwa na pongezi pia, lakini wanaweza kuwa na ushauri na wanaweza kuwa na changamoto ambazo wangependa nizisikie, na baada ya hapo mimi nitazungumza. Naomba uniruhusu nifanye utaratibu huo. Nadhani huo utakuwa ni utaratibu mzuri wa kuzungumza na kubadilishana, kwa sababu mara nyingine tunakosea sana sisi tunaotoka kule makao makuu tukidhani tunajua kila kitu na kuna kuja kuwaambia tu, si ndio? Ni lazima tuwasikilize nyie. Na mimi nimepata mara nyingi, nimekuwa nikipata ushauri mzuri sana kutoka kwa walimu inapokuwa
Ni ishu inayohusiana na kupandishwa madaraja kwa wale walimu waliokuwa masomoni. Imagine tumekwenda masomoni kwa ruhusa ya mkurugenzi, lakini tunaporudi kutoka masomoni sera inaonyesha kwamba tupaswe kupanda madaraja kwa sababu tulikuwa masomoni, lakini tuliondoka kwa kibali maalum cha mkurugenzi ambaye ni mwajiri. Mheshimiwa, tulikuwa tunaomba kwa kweli, hili linaumiza walimu wengi sana, nikiwemo.
Nianze na madaraja kwa wale walimu waliotoka shule. Mwalimu wangu, madaraja ni promotion. Sawa? Promotion unapewa kutokana na nini? Na kufanya kazi. Na kuna vigezo takriban vinne vya kutoa madaraja. Pamoja na performance yako tunasema isiyo minimum miaka 3. Yaani uwepo kazini utende kazi kwa miaka 3, kwa maana uwe na O+ za nini? Za miaka 3. Elimu. Unaweza ukapandishwa vidato, si ndio, vya mshahara kulingana na elimu uliyopata. Sawa? Uwepo wa budget kwa ajili ya promotion, nidhamu, uchapakazi. Hivyo vyote vinafuatwa. Na daraja halihesabiwi kwa miaka. Na kwa bahati mbaya sana tunafanya hivyo. Tunatumia miaka 3 nipandishe daraja, wakati O+ zote umepata C. Yaani kimsingi utakuwa upewe warning. Si ndio? Lakini nasema unahesabu miaka. Nataka nianze na hilo kwamba madaraja ni promotion. Na promotion unapewa kutokana na kufanya vizuri na kupimwa kupitia O+. Kufikia muda, maana kila kada ina muda wake. Kuna nyingine miaka 3, kuna mingine 4 na vigezo vingine. Si ndio afisa utumishi? Kila kada ina muda wake na sifa zake. Na pia kuna ngazi ya elimu. Sasa ukitoka shule leo, maana yake hiyo miaka 3 pamoja na kupewa kibali, hukuwa kazini. Jamani, tumeelewa? O+ 3 zile zitatoka wapi? Na ulikuwa shule? Sijui tumeelewana jamani? Kwamba lazima kuwe na O+ 3, kwamba mwaka fulani ameperform hivi, mwaka wa pili, wa tatu, kwa huyu amefikisha miaka 3 au ana zaidi ya miaka 3, kwa anastahili kupanda daraja pindi kunapokuwa na bajeti. Anastahili kupanda daraja kwa sababu ameonyesha weledi na utendaji kazi mzuri kama inavyoonyeshwa kwenye O+. Sawa? Hiyo ndio ilivyo. Na sio walimu tu ndugu zangu, ni kada zote. Huwezi kupandishwa daraja kama hujajaza O+ na hujapimwa kwa muda ule uliotajwa kwenye mwongozo au waraka wa kada yako.
Nilikuwa nazungumzia swala la uhamisho wa walimu. Ni kweli kwamba uhamisho wa walimu sasa hivi umekuwa ni shida, lakini pia niombe tu mimi, tunao walimu ambao wameolewa, unakuta wenza wao wako mbali na maeneo haya ulionayo, na kazi ya walimu hii inahitaji mtu kufundisha umetulia vizuri kiroho, kisaikolojia na mambo mengine. Kwa hiyo wakati mwingine kazi unaipenda, unaambiwa uombe uhamisho ili uende karibu na wazazi wahudumie, nayo inashindikana. Sasa unakuwa na familia nyingi huku unahudumia kwako, nyumbani kule unakutegemea, hata ufundishaji kwa kweli unashuka.
Ni kweli sisi pia tungependa kila mtu aishi na mwenza wake. Kila mtu angeishi na nani? Na mwenza wake. Lakini Kila mwajiri anaajiri kulingana na mahitaji, si ndio? Mahitaji yetu ya walimu, tunahitaji mwalimu wa KIMIS Nansio. Kwa tunaajiri mwalimu aje kufanya kazi wapi? Nansio. Umeelewa? Kwamba kila mwajiri anaajiri kulingana na mahitaji. Na ndio maana mwaka huu kwenye ajira, kama kuna ndugu zenu waliomba ajira, ulikuwa unachagua mpaka shule. Tulifanya tathmini mwaka jana tukabaini kila shule na mahitaji. Shule zote Tanzania tukazijua zina walimu wangapi, wanafundisha nini, wana umri gani. Mimi mwalimu wanaostaafu kesho kwa tarehe, sio kwa mwezi, namfahamu Tanzania nzima kwamba kesho kutwa tarehe 10 kuna walimu fulani wanastaafu by idadi na eneo. Baada ya kufanya tathmini ile kwenye mfumo wetu wa ajira, tukaingiza taarifa kiasi kwamba wewe ukishaingiza vyeti vyako yanakuja, ukitaka kuchagua sasa yanakuja majina ya shule. Unataka Ukerewe, shule yenye mahitaji ya Ukerewe ni hii, kata hii. Kule kuna shule za nyingi tu hazikuwemo, mle za Kinondoni, Ilala, hakuna. Ili tupunguze malalamiko ya mtu kuajiriwa kutaka kuhama kesho yake, kuajiriwa kutaka kumfuata mwenza wakati alikuwa anafahamu anaajiriwa kwenda Ukerewe, si ndio? Lakini sio kwamba hatuthamini mtumishi kukaa na mwenza wake, lakini sisi tumeajiri kutokana na kwamba mtumishi yule anahitajika pale na mshahara wake umekasimiwa pale na sio vinginevyo. Tukasema tusifunge, lakini uhamisho, ukitaka kuhama tafuta kubadilishana naye ili shule yetu iendelee kupata huduma na huko mwenza uendelee kuwa na mwenza, lakini uendelee kutoa huduma unapoenda, si ndio? Lakini tunaboresha pia mfumo huo wa uhamisho wa walimu sasa hivi chini ya ofisi ya Rais ya Utumishi, nadhani watakuja nao mwezi wa pili, watawatangazia. Lakini nafahamu maafisa utumishi wote wameshafanyiwa mafunzo. Siku hizi mtakuwa mnahama automatic kwenye mfumo, na una upload taarifa zako zinaenda huko unapoenda. Kama kuna nafasi utaenda, na kama huna nafasi utaenda, kwa sababu hata mshahara utapata. Mshahara utabaki kuwa huko, uweze kuhama sehemu kwenda ambao hamna nafasi. Ili tuweze kusaidia sasa nchi hii, si lazima tuongee ukweli. Mimi nikitoka nikiwaambia anataka kuhama kumfuata mwenza wake aende, kuna shule tutafunga.